Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ukifika jijini Dar es Salaam na hujafika hapa katika hili sanamu la askari, basi utakuwa hujafika Dar, jiji lenye kila aina ya matukio na maneno ya kila aina. Hii ndiyo Dar. Kuna misemo na maneno mengi yaliyogeuka kuwa gumzo na hutumika mara kwa mara bila kujali yanatumika vizuri ama vibaya. Nimepita maeneo fulani jijini hapa nikaelezwa kwamba kudanga siku hizi limekuwa neno la kawaida, hadi wanaume wanadanga, tena wanaume wanadanga kuliko wanawake.
Saizi hata wake za watu ikifika saa 12, au mume wangu mie naenda msibani, si mjomba kafa, muongo, kumbe anaenda kwenye maokoto. Yaani saizi kama unadanga we jiweke wazi unadanga. Kama ni mke wa mtu jiweke wazi mke wa mtu. Kama ni mume umeoa na wewe mwambie mke wangu mimi naenda huko, kumbe unaenda kudanga. Hadi saizi wanaume wanadanga nao ni balaa jamani. Yaani kuna mabaa wanaume wamekaa, yani wanavitambaa, wanajifuta tu. Kumbe na wenyewe wanadanga maokoto mwanzo mwisho jamani. Kiukweli mimi mwenyewe mtembeaji, mimi mwenyewe mlabata. Yaani kiukweli yani hapa tunaongea zama za uwazi. Saizi wanawake wanadanga, wanaume wanadanga. Yaani mwanamke umekaa baa unakunywa bia zako, mwanaume huku nyuma ukigeuka oh, mbili ninunulie. Hapana.
Hali hii imenishangaza, nikajiuliza kwa nini kudanga? Maana pia inasemekana kuna maeneo kudanga imekuwa kama chakula kwao, maana familia nzima inadanga na ni jambo la kawaida wazazi kukutana na watoto katika nyumba za wageni, kila mtu akifanya yake.
Huku Vingunguti huku. Sijui hata nisemaje. Yaani huku ndo makonki. Huku kudanga kwenda mbele huku. Hamna cha mama, hamna cha mzee, hamna cha binti, hamna. Yaani huku unakutana nao tu masaa 24 unakutana nao tu. Tunaenda kudanga. Kawaida tu. Tu watu wanakutana kwenye magesti, mtu na baba yake, mtu na mama yake, gesti moja, chumba hiki na hiki. Kawaida tu.
Natumaini umepata picha kuhusu kudanga. Katika mjadala huu nipo na wanawake watatu wanaojielewa haswa, akiwemo Zuena Mafumu Bilali, ni binti wa gwiji wa muziki ambaye kwa sasa ni marehemu Mafumu Bilali. Pia nipo na Catherine au ukipenda utamuita Sasha, dada anayejishughulisha na shughuli za saluni, na watatu ni binti Mzelu, binti asiye na makuu aliyeshangazwa na mabinti wawili waliokuwa chini ya miaka 12 alipowakuta wakiambiana wametoka kudanga.
Nimepita nyuma, mtaa nyuma hapo, natokea mtaa wa kwetu nakuja hivi, nakuja hapa kwa rasi. Nimekuta watoto wamekaa kundi, makundi haya mawili, kundi la huku na kundi la huku. Huku wamekaa watoto wa kike, wa kiume wawili, huku wamekaa watoto wa kike na wa kike wengi, wa kiume wengi. Wale wa kule ana mmoja anamwambia mwenzie, wewe naye malaya. Mwenzie akamjibuje? Hiyo malaya mbona mwaka huu? Ilikuwa 2010 ndio inaitwa malaya. Lakini mimi nimechekecha kwenye kichwa changu mpaka dakika hii sijapata jibu walikuwa wanamaanisha nini. Sidhani hata kama wanasoma sekondari wale watoto. Watoto kama miaka 12, 13, hata miaka 18 hawakufika.
Mtangazaji wako ni mimi Jacqueline Liza, utakuwa nami mwanzo hadi mwisho wa mjadala huu. Kwanza tuanze kwa kufahamu maana ya kudanga, maana nina imani wengine ulitumia bila kujua maana yake.
Lakini hili neno kudanga, yani mtu anataka kulielewa, yani kwa nini maana ya kudanga? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa sijui kudanga nini, lakini sasa nenda zangu kudanga, kumbe hata haelewi maana ya kudanga ni nini.
Aha, kudanga ni kutoka kama hivi nyumbani kwenu umetoka ushaoga saa 12, unaenda zako baa, unaagiza kinywaji, au mwanaume kakaa pembeni unakunywa ile bia moja unaijaza mate masaa mengi. Mwisho wa siku anakuja mhudumu, dada yule kaka anakuita, ukienda pale unamwambia utanipa changu. Kwa hiyo maana ukishamuomba mwanaume hela tayari umeshaenda kumdangia. Sasa hizi kuna neno jipya linaitwa maokoto. Yaani ukisikia maokoto tu ujue yani mtu maana yake anaenda kwa mwanaume kuchukua chake. Kwa hiyo jamani, watoto zetu msiye mkasikia neno maokoto ukajua maokoto tu bwana akakuita tu njoo tuongee. Yaani maokoto ndio unaenda kumdangia mtu, na neno kudanga unaenda kumdangia mtu. Umeelewa? Kuna ile mtu kakuita unasema bebi kaniita, yani pale unaenda kwa bebi, lakini ukisema naenda kudanga, yani wewe tayari unaenda kazini, yani hiyo ndo kazi.
Maana ya kudanga ni utafutaji wa riziki, ninavyofahamu mimi. Ni riziki kwa namna hii kwamba unakuta mwanamke mwingine au tuseme binti mwingine, yaani hulka ile ya kufanya kazi hana, hawezi, ni mvivu mvivu, Yeye anaona tu bora nidange, nipate mabwana zangu wawili watatu, nipate hela, maisha yanaenda, nilipe kodi hivyo.
Mimi kwa uelewa wangu na wanavyomaanisha, ninavyomaanisha mimi yani kwamba wanauza miili yao, ndio maana kudanga. Sasa mimi naenda kudanga, mtu anakuangalia wewe una kazi, una biashara, unasema unaenda kudanga, unaenda kudanga nini? Maana yake pia nyingine kudanga ni kwenda kutafuta pesa. Unaenda kutafuta pesa, una kazi, una kibarua, unaenda kuitafuta vipi hiyo pesa?
Kama kudanga inamaanisha hayo mlioyasema, kwa nini watu wengi wanalitumia kama neno la kawaida?
Wanachukua kama kawaida kutokana na wao mtazamo wao. Neno ambalo halijawekewa mkazo lazima lichukuliwe tu kawaida. Lakini kitu kama kimewekewa mkazo, kitu hiki ni marufuku. Huo mfuko wa lambo unauona sasa hivi? Mfuko wa lambo hamna, umewekewa mkazo. Kwa hiyo ni kitu kama kitu kingine hakijawekewa mkazo.
Ni kweli watu waone aibu, wanachukulia ni neno la kawaida kwa sababu yani ndio utafutaji wao wa riziki. Kwamba mimi naenda kudanga, yani yeye anaona tu kawaida, mimi naenda kutafuta hela hivyo, naenda kudanga. Umenielewa eh? Yani kwamba linaonekana ni neno la kawaida kwa sababu yani watu washachukulia simple, yani maisha sasa hivi washachukulia simple kwamba naenda kutafuta hela mimi, naenda kudanga. Na huwezi kumuuliza, huwezi kujaji, sasa anaenda kutafuta hela.
Kama hapa Tanzania, Dar es Salaam, mikoa yote, kudanga yani imekuwa kama mwingine ni sehemu ya maisha yake. Unakuta mtu mwingine anadanga kwamba amezaa na mwanaume, mwanaume hamsaidii mtoto, anaona bora maisha rahisi, nikatafute hela ya haraka, nikafanye biashara ya haraka inaowahi kufanyaje, inaowahi kutoka.
Watu wa aina gani ndio hujihusisha zaidi na kudanga?
Lakini kwenye kudanga, mwingine ana malengo, mwingine anasomesha mtoto, mwingine kajenga nyumba, umenielewa? Mwingine wazazi wake hawajiwezi, anaona afanye biashara ile. Lakini kuna biashara nyingi ukiacha nini kudanga, umenielewa? Na sasa hivi jamani, dunia ya leo tunakoenda, hadi sasa hivi wanaume wanadanga. Sasa hivi unaweza ukaenda baa, umekaa kwenye baa hivi, mwanamke unakunywa bia, unakuta mwanaume pembeni kakuita, dada, ukigeuka hivi, oh, naomba ninunulie bia. Kwa hiyo na yeye yule mwanaume anadanga.
Ila wapo ambao wanafanya kazi na bado wanadanga.
Lakini
Wapo, ni ile tu kutokuridhika, au unakuta labda kazi hiyo anayoifanya haimlipi, alafu majukumu alionayo ni mengi, ndio maana unakuta huko anafanya kazi huko anadanga.
Mnafikiri nini kifanyike kuondokana na kudanga?
yani ili swala kusema kwamba litaisha, litapungua, sio kweli, kwa sababu watu wanataka hela za haraka. Kwa sababu mtu akafanya kazi ofisini, mwisho wa mwezi apewe 200,000, akienda kwenye maokoto siku ya kwanza akapata 50, kesho akapata 50, siku nne ana 200,000. Kweli hii kazi itaisha? Kwa kweli kazi haiishi. Kwanza ubakaji umepungua. Ubakaji umepungua. Sasa hizo watoto hawabakwi. Kwa hiyo dada poa wanasaidia watoto hawabakwi. Umenielewa? Anayebaka huyo atakuwa mchawi. Maokoto maokoto. Sasa hizi hamna anayebakwa. Kwa hiyo kikubwa tu watoto wetu tusiwaoneshe kwamba kweli jamani mimi nafanya kazi na danga, mimi nafanya kazi maokoto. Kikubwa watoto tuwekee misingi yao ya baadaye. So mama, kama umedanga na mtoto atadanga, wewe mzazi utamuelimisha mwanangu 1 2 3. Yaani hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo sisi tuwalinde watoto wazazi.
Naweza nikamuelimisha kwanza kwa mama, yaani kwanza niseme kwa sisi mabinti kukimbilia kudanga sio kuzuri sana. Binti bado unakuwa na nguvu ya kufanya kazi, ya kutafuta ajira na ukafanya ukapata riziki ndogo ndogo hizo ukarizika nazo. Lakini sasa kwa mama, yani hata jinsi ile kusema umshauri mama acha kudanga inakuwa ni ngumu, kwa sababu hujui anapitia mazingira gani, labda hata watoto waliowazaa hawamsaidii, maisha magumu, labda na mabinti watatu wamezaa, amemtupia wajukuu pale, anafanyaje? Naye anaingia kwenye kudanga. Sasa utasema umshauri, utamshauri vipi? Hujui situation ya maisha anayoyapitia. Unaweza ukamshauri akaona kama vile unamuingilia katika maisha yake. Umeelewa eh? Yeah.
Yaani ile neno kusema liishe linaweza likaisha kwa upande wangu mimi kwenye familia yangu, nitasema sihitaji kulisikia ile neno. Lakini kwa upande mwingine haliwezi likaisha kirahisi rahisi. Mimi nina binti wa kike ana miaka 12 sasa hivi kwa darasa la 7. Siwezi nikamsikia anaongea kauli hiyo nikamwangalia. Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshalikataza nyumbani kwangu, lakini bado sehemu nyingine litakuwepo.
Yaani ni kikubwa wenyewe tu wadada ni kubadilika. Sababu mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kambadilisha mtu wa mtaa mwingine. Ni kujibadilisha tu wenyewe, yani kauli iwe sio nzuri, wasio wanaitumia.
Wasio wanaiongelea.
Una safari yako wewe aga tu bwana, mimi naenda sehemu fulani. Au bwana mimi natoka mara moja. Lakini sio unakurupuka tu, vipi udugu wangu unaenda wapi? Naenda kudanga. Tayari mtu wa pembeni kashanasa. Baadaye naye mtoto unamuuliza unaenda wapi? Naenda kudanga. Kwa ile inakuwa tabia ujenga mazoea. Lakini binafsi kama mimi nyumbani kwangu hiyo kauli haiwezi ikatumika. Nitaikataa, nitamuuliza wewe unajua maana ya kudanga? Au kudanga wapi? Maana umesema unaenda kudanga, ni wapi kwa kudanga? Cha kushauri tu wakina mama tu uko walipo. Sababu kuna wewe unaweza ukawa na mtoto au una mtoto. Lakini utakapoongea mtoto mwenzako atafanya nini? Atalinasa. Analeka kwenye watoto siku hizi wananakili. Sisi mtaani kwetu tunawaona. Kwanza kama mtaa huu wa nyuma huu kuna watoto wadogo sana, lakini wewe ukiamba huyu mtoto mdogo huwezi kuamini. Anaweza akawa na maisha, wewe maisha huna. Ni wengi mno. Kwa hiyo ni sisi tu wamama wenyewe kauli kufanya nini? Kuzikemea. Umeona mwenzako kaongea kauli, wewe kama una safari yako yaga tu, mimi naenda sehemu fulani au mimi naenda wapi basi. Haina haja eti ya kusema mimi naenda kudanga. Wewe utachukulia kawaida, lakini mtu mwingine atachukulia sio kawaida. Ndio kama tulivyosema mwanzo. Sasa mimi naenda kudanga, watu wanakuona unaenda kuuza mwili wako. Maana wengi wanatafsiri kudanga unaenda kutafuta hela, maana yake kutafuta hela wewe utaenda kuuza mwili wako.
Nyie mkikutana na watu wanaodanga mnawapa ushauri gani?
Biashara ile, lakini kuna biashara nyingi ukiacha nini kudanga, umenielewa? Na sasa hivi
Shauri kudanga sio kuzuri. Yaani ninachoshauri wapambane tu, wajitahidi. Kuna kuuza karanga, kuna kuuza ubuyu, kuna kupika mama ntilie. Wakishindwa kuna kupika vitu vidogo vidogo, unatafuta shule za msingi za sekondari unauza tu, kuliko kukimbilia kwenye kudanga. Sababu kudanga maradhi yapo. Kudanga utakutana na wanaume tofauti tofauti. Unaona, kila mtu ana maradhi yake. Kwa hiyo nilikuwa nashauri mabinti wenzangu, wanawake, wamama, maana wote hao nao siku hizi wamo kwenye udangaji. Wajitahidi sana kupambana, kutafuta hela kwa jasho, lakini sio kwa kukimbilia kudanga. Watafute tu kazi. Kazi najua sasa hivi ni ngumu, ajira ni ngumu Tanzania yetu hii. Lakini najitahidi tu kutafuta hata vishughuli vidogo vidogo. Unaweza kukopesha sabuni, umepika karanga nini, unauza, unaweka pembeni, unauza hivyo vya skilimu, maisha yanaenda. Lakini kudanga kuna mwisho wake. Mwisho wa siku utaambulia gonjwa.
lakini pia sawa, lakini kuna kazi pia za kufanya. Wanawake jamani, tuamke. Hizi biashara zipo. Angalau mtu unasema namsaidia mtoto, namsaidia mzazi, nimejenga nyumba. Kuna wadangaji wengine akikuonesha nyumba yake hata wewe unafanya kazi ofisini huna, lakini ile inategemea na malengo na akili.
Mnawapa ushauri gani kwa watoto wanaojihusisha na kudanga?
Tufanye hayo mambo lakini tusiambukize vizazi vyetu. Na ikifikia hatua ukifanya mambo hayo ukipata mtaji, tulia pembeni. Mauaji yamekuwa mengi, VVU ndo usiseme, umenielewa, kwa sababu ya maokoto. Kwa hiyo kama unafanya maokoto kwa ajili ya shida, ikifikia hatua ushapata mtaji wako, kaa pembeni, fanya biashara. Biashara zipo zimejaa tele. Nenda hata machinjioni pale Vingunguti, nunua mapupu, nunua miguu ya ng'ombe, nunua miguu ya mbuzi, fanya biashara, kopesha vijola hivyo, maisha mengine yaendelee.
Natumaini unafurahia mjadala wetu na umefahamu kudanga ni nini. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Boss TV. Shukrani kwa Zuena Bilali, Catherine au Sasha na Binti Mzelu. Mimi ni Jacqueline Liza, hadi wakati mwingine.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.